Hivyo kuokoka mpaka utake, alafu umetaka utende neno, uagizike sasa.
So it's until you will to be saved. Then you will, you be commandable.
Amen.
Amen.
Maana Mungu wetu hana upendeleo kwamba atampa huyu huyu asimpe.
Because our God is no respect of persons. That he'll give this and deny this person here.
Imani yako na matendo yako.
Your faith and your deeds.
Maana anasema
Because it says,
atakayehesabiwa haki si yule wa kusikia tu, bali ni yule mtendaji wa neno.
whosoever will be justified, not only the hearer, but the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtendaji wa neno maana yake ni mtu mwenye kuagizika.
The doer of the word, the meaning is one who is commandable.
Ndipo akasema hapo katika Mithali 10, tusomee twende tukaombe.
That's when he said in Proverbs 10,
Mwenye akili moyoni atapokea agizo, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi,
the wise in heart shall receive a commandment, but a prating fool,
oh, nitakula nini?
okay, what will I eat then?
Oh, nitakula nini?
Okay, what will I eat?
Mume wangu amekufa, aliacha madeni,
My husband has died. He left the debts behind.
wenye madeni wamekuja kuchukua wanangu.
The debtors have come to auction my children.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawafanya watumwa.
And make them slaves.
Elisha akasema, nikufanyie nini?
Elisha said, what should I do to do them?
Una kitu gani?
What do you have with you?
Bakuli za majirani kwanza.
Neighbors bowls first.
Hiyo ukisoma Wafalme wa Pili 4 utasoma mwenyewe.
When you read 2 Kings 4 downwards.
Lakini tusomee
But read for us
Mithali 4, Mithali 10:8.
Proverbs 10:8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
The wise in heart will receive commandments, but a prating fool shall fall.
Aliye na akili moyoni agizo atapokea, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi.
The wise in heart, he'll receive a commandment. But a prating fool,
Sauti imekujia, mtolee Mungu hivi, toka hapa enda pale.
a voice has come unto you, give to God this way. Leave this place and go this area.
Umeagizwa.
You've been commanded.
Mhubiri amesema shida hii, enda ukashukuru Mungu.
A preacher said this problem, go and thank God.
Wewe wasema sasa vile mgongo unatwanga namna hii, na nimetoka kwangu aje aniombee.
You say now, the way I'm feeling the heart in my back, and I left my place to come for prayers.
Yeye anasema nikaombe. Basi kama nikuomba, si nimeomba tayari.
He says I go and pray. In fact, I prayed early.
Sasa waenda kuomba kwa agizo la mwingine.
Now you are going to pray through somebody's commandment.
Haleluya.
Hallelujah.
Anania akaenda kwa Bwana Yesu, Naamani apone ukoma.
Ananias went to the Lord Jesus to be healed from leprosy.
Agizo likaja, mwambieni aende Yordani mara 10, mara 7, na nyama ya mwili wake itakuwa safi.
A commandment came, tell him to go to Jordan and wash himself 7 times, and his skin will be soft.
Na hilo limeagizwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
And that is a commandment by the Holy Spirit.
Yordani mara 7 na nyama ya mwili wake itakuwa safi.
Jordan 7 times, and the skin will be soft.
Elisha hata mtumishi wa Mungu hakutoka ndani ya nyumba.
The servant of God never came out of the house.
Oh, kuna mgeni huko nje.
Okay, there's a visitor outside.
Anasemaje?
What does he say then?
Ametoka huko, ameagizwa na mfalme.
He has come from that far. He has been sent by the king.
Amen.
Amen.
Aje kwako atakaswe, maana ana ukoma.
To come unto you to be cleansed from leprosy.
Naye wajua pastor naye si mtu mdogo.
And you know, a preacher is not someone who is little.
Ana pete huku na pete huku na crown hapa.
Okay? He has all the ranks. And you know the crown with him.
Na nini kuonyesha ni mtu mkubwa.
Okay, showing this is a senior person.
Akajua mtu mkubwa huyo atakalo ni akae na mtu mkubwa.
He knew this senior person. Whatever he wants is to stay with his colleague, senior person.
Roho akamwambia, mwambie neno la chini, kama atatii, akiagizika atapona.
The Spirit commanded him to be very low. If he's commandable, he'll be healed.
Endeni mkamwambie aende Yordani mara 7.
Go and tell him to go to Jordan and wash himself 7 times. Okay.
Akakasirika.
He got annoyed.
Maneno mengi haya.
Prating this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amechagua gari lake lile la hali ya juu ndio amekuja nalo.
And he has chosen his highest, most chariot.
Lengo pastor atetemeke.
The idea is the preacher to tremble and say, there's nothing wrong with you.
Aseme wewe huna neno wewe. Huna neno wewe.
Okay, there's nothing wrong with you.
Funga macho, funga macho.
Close your eyes, close your eyes.
Na amejaa dhambi nyingi.
And he's full of sins.
Aogope kumshuhudia.
He doesn't fear to testify.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambieni akaoge mara 7 huko Yordani, na nyama ya mwili wake itakuwa safi.
Tell him to go and wash himself 7 times in Jordan, and his body skin will be soft.
Maana Mungu ni mkuu kuliko pete za hapa na hapa.
Because God is so great than the promotions.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu tunayemwabudu ni mkuu kuliko crown.
God whom we worship is mighty than the crown.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuja kwake mpaka urudi chini, maana uko mbele za mwenye kuuisha na kufisha.
Coming unto him until you humble yourself. Because you are before him who kills and revives.
Roho yako ya mwanadamu si kitu kwake.
A human soul is nothing before him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwingine akasema, kweli mimi nina mamlaka na nina uwezo, lakini hapo alipofika mwambieni aseme neno tu, hafai hata kuingia kwa dari langu.
That's why one said, truly I have the authority and I have the power with me, but where has God, let him just say a word only. He doesn't deserve to come under my roof.
Akasema ni heri huyu,
He said that one is blessed.
akanyenyekea yeye, na ni mkubwa.
He humbled himself. And this is a senior person.
Akaambiwa yule uliyemuita Bwana Yesu yuko hapo geti B.
He was told, the one you call the Lord Jesus is next to your gate.
Anakuja kweli kwa dari langu hili?
He is truly coming under my roof.
Mimi kweli na mamlaka?
Truly I have the power with me.
Mwambieni aseme neno tu hapo, hastahili kuingia ndani ya nyumba.
Tell him just to say a word where he is. He doesn't deserve to come under my roof.
Nimejenga kweli sinagogi,
I've constructed a synagogue truly, but that is mine.
lakini hayo yangu hayo. Hakusema hivyo bure.
He never said that in vain.
Alijua mimi ni mdhambi tupu, hata huyo Yesu hawezi kuingia hapa.
He knew I'm totally sinful. Jesus doesn't deserve to come under my roof.
Sinagogi nimejenga kweli, hata watu wanasifu, lakini ana maneno ya ndani.
I've constructed a synagogue truly. In fact, people praise, but he has some hidden issues.
Hata anajiona mimi sistahili Yesu kuingia kwa dari langu,
In fact, he feels I don't deserve Jesus to come under my roof, together with my construction of the synagogue.
pamoja na kujenga kwangu sinagogi. Pengine alikuwa na mpango ya kando nini, akajua mimi kweli nimejenga kanisa kweli, lakini hayo yangu, Yesu asije hapa ndani yangu.
Maybe he had extramarital affairs with him. He knew I truly have constructed a church truly, but my issues, Jesus should not come under my roof.
Huko aliko aseme neno tu.
Where he is, just to say a word.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakubali.
He accepted.
Mtumwa wake akawa mzima.
His servant was all.
Haleluya.
Hallelujah.